Tunashukuru Mungu kwa hii neema ya jioni ya leo tena. Mungu alitulinda na kutuongoza muda wa mchana mzima, na kama tunaonekana tena nyumbani mwake, tunarudishia Mungu shukrani zetu. Tutasimama tusome maneno ya Mungu mara moja. Tutafungua Biblia yetu tusome katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wake wa 17. Kisha tutaruka tunaenda kwa Waebrania sura 11 mstari wake wa kwanza. Tunaanza kwa Wathesalonike wa kwanza 5:17. Biblia inasema hivi: ombeni bila kukoma. Amena. Waebrania 11:1. Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amena. Tunaweza kukaa. Tulifungua somo yetu tukaanza ongea juu ya maombi, na tukasema ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza jidai ya kwamba yeye anajua omba zaidi kuliko wengine, lakini tukaongeza kusumulia ya kwamba ni Roho Mtakatifu, yani katika kuomba kwetu ni Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia ili maombi yetu ipate kibali mbele za Mungu. Na tukasema ya kwamba katika hali ya kutaka sana Mungu asikie maombi yetu, inaomba tuishi ndani ya utakaso, sababu maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu, lakini maombi ya mtu ambaye anajitakasa, mtu ambaye amejiangalia ndani, anasema ya kwamba mimi sienei, mimi sifai, lakini nahitaji ya kwamba Bwana unirehemu na unisafishe ili dhambi na makosa yangu upate kwanza kuitakasa, yani nitakasike roho, mwili na nafsi. Maombi ambayo tutakuwa tuko naomba itafika mbele za Mungu na Mungu ataleta majibu kwetu. Yani utaenda elewa ya kwamba Mkristo ambaye anaomba bila kujitakasa, maombi yake haikuwake na kibali mbele za Mungu. Na katika ile hali, acha leo nikuelezee ya kwamba katika kutaka sana Mungu ajibu ama aelewe pia maombi yako, inaomba kuwa na imani. Sababu kichwa yetu tulisema ya kwamba tuko nasumulia juu ya maombi inayoimarika ndani ya imani. Alafu imani ni ile tunasoma ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Haujakuwa na kitu kwenye mkono, uko naomba Mungu kila siku. Labda ulianza huu mwaka lakini haukukuwa na kitu kwenye mkono, ukaanza ambia Mungu, nahitaji ya kwamba mbele nimalize huu mwaka, nahitaji unitendee hivi, nahitaji ufanye hivi, nahitaji uniponye, nahitaji univushe hatua fulani. Lakini sababu uko na imani, unajua ya kwamba huyu baba yangu aliye mbinguni, huyu baba ambaye niko naomba, niko namulilia kila siku, asubuhi, mchana, magharibi, mimi iko na nisikiliza, sababu uko ndani ya utakaso. Yaani kati yako na Mungu hakuna shida, hakuna tatizo, hakuna kitu ambacho kitasababisha Mungu asijibu wala asitende. Uko na ile imani, unajua ya kwamba mwenye niko naongea na yeye ni baba yangu, na alisema ya kwamba tuombe lolote. Na wakati uko naomba, uko na ambia ni baba yako. Ulishakaona mtoto anakimbia kwenye baba yake, iko anamuomba samaki, anampatia nyoka? Haiko. Lakini sasa baba yetu aliye mbinguni, wakati tuko na muomba yeye katika hali ya utakaso, jicho lake liko juu yetu. Bwana tusaidie sana. Yaani jicho la Bwana liko juu yetu, na wakati sasa unaanza omba na uko ndani ya utakaso, mbingu ziko wazi, mbingu zinafunguka kusudi maombi yako Mungu aipokee na Mungu akutendee namna unavyovitaka. Maombi ambayo Mungu Anahitaji sana na anaitaka ni maombi ambayo inafanyika ndani ya utakaso. Katika hali ya utakaso unajiumbia ndani imani ya kwamba maombi yangu haiko napita, lakini maombi yenye niko naomba baba yangu iko naisikiliza, na mimi najua ya kwamba atatujibu. Unajua, kama haingelikuwa Mungu mwenyewe alikuwa pamoja na sisi tangu tulianza hii mwaka, unaweza fikiria magumu ngapi ulipitia, shida ngapi zenye ulipitia, watu ngapi walikukataa, lakini sababu tuko na imani ndani ya Mungu mwenye alituitaka, tuko na imani ya kwamba yale ambayo niko na yaomba Mungu atanijibu. Ingawa majibu inaweza kukawa, lakini tunajua ya kwamba siku moja Mungu atatuletea majibu mazuri. Amena. Unajua, katika hali ya imani ni pale milango inafungukaka. Na Bwana Yesu naye ko natembea na wanafunzi, wakafika mahali fulani, wakakuta kijana mmoja ambaye alizaliwa kipofu, na ile unaweza kuisoma kwa Yohana sura yake ya 9. Mara moja wanafunzi wakamuuliza, mwalimu, ni yupi aliyefanya dhambi? Ni huyu kijana ama wazazi wake ili azaliwe kipofu? Yesu akatizama akaona ya kwamba wanafunzi hawaelewi ni nini iko nafanyika. Mara Yesu akasema ya kwamba huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, lakini alizaliwa kipofu ili utukufu wa Mungu udhihirike siku moja. Utukufu wa Mungu udhihirike. Yaani unaweza kuwa unapitia ndani ya tatizo, ndani ya shida, kumbe na Mungu iko na kuona, uko ndani ya utakaso, uko mkamilifu, na Mungu anajua ya kwamba pale mbele utukufu wake utadhihirika kwa wengine. Wengine watajua ya kwamba ile yenye Mungu alikutendea, watasifu, wanasema asante sababu wewe uko na Mungu mwenye anatendaka makubwa. Bwana tusaidie kabisa. Na pale kwa njia ya imani Yesu akataka ahakikishe ya kwamba huyu kijana hakutenda dhambi, lakini ni utukufu wa Mungu ndio unahitajika uonekane mahali pale, na wanafunzi waelewe ya kwamba kumbe tuko natembea na mwenye anawezaka kila jambo, tuko natembea na yule mwenye anageuzaka kila shida yenye iko ndani ya maisha. Ni pale Yesu akachutama, akakamata matope akampaka kumacho, akamwambia nenda. Yaani ile neno la Yesu Kristo kumwambia nenda, na huyu kijana akaitia kwenye moyo, akaumba imani kwa ile sababu Yesu alimwambia enda, na yeye akaenda. Unaona, ule kijana hangelienda, hangelipona, lakini sababu alitii kwanza, alikuwa mahali ya utiifu, anatii maneno ambayo Yesu Kristo anamweleza, nenda kanawe katika birika ya Siloamu. Naye akafanya nini? Akaondoka akaenda kwa imani. Yesu alimtuma ni kwa imani, amwambia nenda. Yaani alikuwa mtiifu na kwa imani akaenda akafanya kama vile Yesu Kristo alisema. Wakati alifika akanawa, macho yake ikakuwa wazi. Unaona ya kwamba imani inatufanyiaka kitu yenye sisi wenyewe hatukukua kapable kuifanya. Yaani imani inaweza geuza hali, inaweza geuza kitu ambayo ilishaka gangania kugeuka. Na wakati unafanya vile, wakati unatimiza ile tendo ya imani, kila kitu mara moja inapata kufunguka. Na ilikuwa wakati mmoja Yesu pia iko natembea, na wakati Yesu iko natembea akafika njiani, alikuwa na watu wengi, na wale watu wote ambao walikuwa nafuata Yesu hawakukuwa namfuata sababu waokoke, lakini kuna wale ambao walikuwa namfuata juu tutakula mikate. Wengine wanataka waone ishara ambazo Yesu iko nenda nazifanya. Yesu anafika njiani, kulikuwa mwanamke ambaye alikuwa na shida miaka 12. Na huyu mwanamke alikuwa anatoka damu, alikuwa ameteswa, watu wamemkataa, watu wamemughairi, hakuna mtu ambaye alikuwa tena karibu yake. Yaani watu wote walimkimbia wakamwacha mwenyewe, wakaona yeye hafai tena. Lakini wakati alisikia ya kwamba Yesu Kristo atapita, akajiumbia imani. Akajiumbia imani, akasema ya kwamba hii magonjwa ambayo niko nayo leo inaweza pona leo. Leo nikifika kwenye Yesu iko, najua ya kwamba hii magonjwa yangu inaweza malizika. Yaani akajiumbia imani ndani ya maisha yake.
Na wakati alijiumbia imani, hakutizama, hakuangalia pembeni. Alisema ya kwamba nitaenda tu mpaka nifike kwenye Yesu iko. Hata kama hali ambayo alikuwa nayo, hata kama nguvu zilikuwa zishapunguka, lakini akajitia moyo, akajiumbia imani, akasema ya kwamba nitafanya yote ambayo inawezekana nifike kwenye Yesu iko kusudi magonjwa yangu ipate kupona leo. Akaenda, ingawa watu walimsonga na wengine walimwambia ya kwamba hafai, hawezi tena ingia katikati ya watu, lakini akaona umati ambao ulikuwa ukimfuata Yesu, akajiuliza nitamfikako je? Aje ndio ndafika kwenye Yesu iko pale katikati na watu ni wengi sana, lakini sababu aliweka imani yake mbele, anajua ya kwamba nikifika kwenye Yesu iko tu leo, yani ugonjwa yangu itamalizika. Watu wengi wanazunguka Yesu, lakini yeye akajiingiza, akaingia katikati ya watu, akaingia katikati ya ile umati, katikati ya kundi, iko naingia najichomeka polepole, watu wanamkanyaga, lakini hakujali na ile sababu yeye alikuwa na imani ya kwamba nifike tu pale kwenye Yesu iko. Alikuwa na shida yenye ilimuumbia imani ya kwamba ukikutanana tu na Yesu. Na ndiyo maana nahitaji nikwambie ya kwamba hakuna mtu mwenye alikutananaka na Yesu akarudi na shida yake. Hakuna mtu mwenye alikutananaka na Yesu akarudi na machozi. Hakuna mtu alikutanana na Yesu akarudi akilia. Lakini wote ambao walikutanana na Yesu walirudi wakiruka, walirudi wakimsifu, sababu walikutanana na Bwana wa mabwana. Na huyu mwanamke akaendelea. Na wakati yeye iko naendelea, watu wanamkanyaga, hajali na ile. Watu wanamsukuma sababu hana nguvu, hakujali. Lakini akajipenyeza, akaingia katikati ya watu. Akaingia kabisa na iko na imani. Wakati alifika karibu tu ya Yesu akajiuliza, nitaongea namna gani? Nitasema nini? Na ye huyu mwenyewe anakuwa karibu, kumbe nifanye tu tendo moja, tendo ya imani. Ni pale akasema ndani yake, acha tu nimuguse, niguse kwenye pindo ya vazi lake, sababu najua ya kwamba nikigusa tu kwa ile pindo ya vazi, mara moja nitapata kitu kutoka yeye. Na yeye akafanya, akagusa tu kwenye vazi. Yaani wakati aligusa kwenye vazi, na imani yake iko juu, ilishamtuma ya kwamba umuguse tu, na ukimugusa utapata uponyaji. Akagusa. Mara wakati aligusa, uponyaji ukaingia ndani yake. Ni pale Yesu na alisikia nguvu zinapunguka. Yesu kutizama anasema, nani alinigusa? Akawauliza wanafunzi, nani alinigusa sababu nasikia nguvu zimenitoka? Lakini sasa jibu ya wanafunzi ilikuwa ya kwamba katika huyu umati ya watu unaweza jua namna gani ya kwamba kuna yule ambaye anaweza kugusa. Watu wamekusonga sana, lakini sababu huyu mwanamke alikuwa na imani, alikuwa anajua ya kwamba nikifika tu pale kwenye iko leo nitarudi niko mtu mzima. Nikifika pale kwenye iko leo nitarudi na wengine watajua ya kwamba nilikutanana na Bwana wa mabwana. Yaani unaweza kuwa uko na shida au tatizo, lakini wakati uko na imani ya kwamba huyu Bwana mwenye naombaka kila siku, Mungu wangu mwenye mimi nakimbiliaka kila siku. Na ndiyo maana katika Wathesalonike wa kwanza inatuambia ya kwamba 5:17, ombeni bila kukoma. Yaani wakati unaomba kila siku, wakati unachukulia zamu ya hitaji yako, wakati uko naomba bila kurudia nyuma, ujue ya kwamba Mungu mwenye iko mbinguni iko na kusikia na atafanya. Na nilisema juzi ya kwamba Mungu hatendake wakati ambayo unaweza kuangalia na tumaini ya mtu. Wakati unajua kama kuna muyomba anaweza tena jibu, kuna fulani naweza kumpigia simu na atatenda, pale Mungu anaweza acha kwanza mwanadamu anatenda. Lakini Mungu yeye anaangaliaka wakati anajua ya kwamba msaada katika wanadamu haiko tena, lakini unamtumainia tu, unasema Bwana wewe tu ndio mimi nainulia sasa hitaji yangu. Nilishakimbia katika wanadamu sikupata shida, sikupata kitu, na shida yangu inabakia vile vile, lakini wewe ndio msaada ya mwisho sasa. Pale ndio Mungu anashukaka na anatenda. Pale ndio Mungu anageuzaka vitu yenyewe ilikuwa ilishakushinda, sababu ulishatia imani yako ndani yake, imani yako ulishaitosha ndani ya wanadamu.
Imani yako ulishaitosha kwa wazazi, ulishaitosha hata kwa shefu wako wa kazi. Unasema huyu hataweza, au unaweza kumkimbilia na anakuonesha yake shida. Lakini wakati unakimbilia Mungu, uko na imani ya kwamba huyu tu ndio msaada ya mwisho. Sasa unamkimbilia pale, Mungu atafanya, sababu uko na imani ya kwamba huku kwenye mimi naelekea, huyu Mungu mwenye mimi naita hawezi nirudisha mikono mitupu. Na ndiyo maana nahitaji ya kwamba imani yako ipande sana. Mambo ambayo uko napitia isiharibu imani yako. Mambo ambayo uko napitia isikurudishe nyuma, isikutoshe kwenye lengo. Sababu wakati shida inaweza komaa inakuwa mrefu sana. Kuna wengine ambao wanasemaka mimi nashindwa, sitaweza, mimi nabiachia hapa sasa. Na kuna wengine wanasemaka hata hii mambo ya kanisa mimi naiacha kwanza, acha nijitafutie njia nyingine. Lakini nahitaji uelewe ya kwamba ukiwa na imani yote inawezekana katika Kristo. Ukiwa na imani hakuna ile ambayo inaweza shindikana, sababu huyu Mungu wetu anaweza kila leo na anatendaka. Ni pale ambapo sasa wakati malaika anaenda anatumwa kwa Mariamu, anaongea na Mariamu, anamwambia ya kwamba utabeba mimba, utazaa mwana. Mariamu hakukubali, akakataa. Akajiuliza itakuwaje maana mimi sina mume. Akaona ya kwamba haiwezi tena wezekana. Huyo huyo malaika wakati alienda kukutana na Zakaria, anamwambia ya kwamba uko na neema. Yaani wakati wote alikuwa iko naomba, iko naambia Mungu, miaka inaenda nitafariki sasa bila mtoto. Lakini sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye anasikia kama maombi, ni Mungu mwenye analetaka majibu wakati ya mzuri, akamkujia akamwambia utazaa mtoto. Lakini hakuitikaka. Zakaria akakataa, akamuonesha sasa probleme ya mwili, akamwambia ya kwamba mie ni mzee na mke wangu anakuwa mkongwe, itawezekana namna gani? Lakini wakati malaika iko namwambia ya kwamba hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, akamsaidia kuumba imani. Na ile imani inasaidiaka mtu kuendelea. Imani inasaidiaka mtu kufika mahali ambapo haungelifika juu ya imani tu. Yaani ukiangalia watu ambao waliotembea juu ya imani, unaweza shangaa kwa yale yote ambayo walioyapitia, sababu Mungu ni Mungu wetu ambaye hawezi kutuachilia. Mathayo 21:22 Biblia inasema, na yoyote mtakayo yaomba katika sala mkiamini mutapokea. Yoyote mtakayo yaomba. Wakati uko naomba kila siku, unasema Bwana nahitaji ufanye hivi, Bwana nahitaji unitendee. Kama hauna imani, hakuna kitu ambaye naweza fanyika. Hata unaomba namna gani asubuhi mpaka jioni, kama hakuna imani, yani uko unapoteza muda. Lakini kama uko na imani, unajua ya kwamba yale ambayo niko naomba, najua ya kwamba Bwana atatenda, najua ya kwamba Bwana hawezi baki kimya. Muda wa siku 40 uko naombea hitaji hata moja. Unajua ya kwamba wakati uko naomba unaweza kuwa na hitaji 10, lakini unajua ya kwamba Mungu akijibu hitaji moja, ile kenda yote inamalizika. Moja tu. Sasa inaomba wakati unakuya katika maombi, unajikaza uangalie mahitaji yenye uko nayo. Peleka moya kwa imani mbele za Mungu. Umwambie Mungu, hii ndio mimi naleta kwenye huko. Lakini usichange change kila kitu. Utake Mungu akupatie mtwaro, utake Mungu akufanyie hivi saa hizi. Leta moja, sababu Mungu akijibu moja, ingine inaweza funguka. Kama uko na imani. Lakini kama hakuna imani, hakuna kitu ambayo inaweza fanyika. Yaani kupitia imani mambo yote inatendekaka. Hakuna jambo ambalo linaweza shinda Mungu wakati uko na imani. Hakuna jambo ambalo linaweza kuwa nguvu mbele za Mungu wakati wewe uko na imani. Yaani imani ambayo inatusaidia sisi kila siku kufanya yale ambayo ilikuwa natushinda. Na pale nilihitaji nikwambie mbele nimalize ya kwamba katika baraka za imani, katika baraka za imani nilitaka nikuambie mambo mawili.
Yaani ukisoma Petro wa kwanza sura 1 mstari wa 5, Petro wa kwanza sura 1 mstari wake wa 5, Biblia inatuambia nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Hiyo ni ya kwanza. Yaani sisi kupitia imani yetu tunalindwa kwa nguvu za Mungu. Hiyo ni baraka moja ya imani. Wakati hauna imani hauwezi lindwa. Unajua kunafikaka wakati unataka lala, ulisahau, ulikula unashiba, unasahau hata kuomba dakika 20 au 10. Unaambia Mungu, Bwana, damu ya Yesu Kristo inifunike. Mara moja unaingia mkitano unajifunika unalala. Lakini wakati uko na imani unajua ya kwamba mimi nalindwa na nguvu za Mungu, unalala hautajua tena nini yenye iko nazunguka nyumba usiku. Lakini kama Mungu anaweza kupatia neema akufungue macho uangalie vitu ambavyo vinakuzungukaka usiku, unaweza shangaa. Na kuna mara kuna wale ambao hawezi lala ndani ya chumba wenyewe. Lakini sababu uko na imani ya kwamba nilishaambia Mungu anilinde, nilishaambia Mungu atume malaika wanichunge, unalala saa gisi haujue kama utaamka asubuhi. Unalala na wengine wanasinziaka mpaka 6 asubuhi sana, ndio wanalamuka, bulisha kucha. Ni juu ya nini? Ile ni baraka yenye tuko nayo ndani ya imani yetu. Tunajua ya kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu. Yaani ni baraka ambayo Mungu anatupatia sisi katika njia ya imani. Ya pili ambayo nilitaka uelewe ni yale ambayo katika njia ya imani sisi ambao tuko na imani katika Kristo tunamshinda shetani. Na ile unaweza soma kwa Yohana wa kwanza sura 5 mstari wake wa 4. Yohana wa kwanza sura 5 mstari wake wa 4. Unaweza soma wa Efeso sura 6 mstari wake wa 16. Tusome wa Efeso 6:16 kwanza. Biblia inatuambia ya kwamba zaidi ya yote mkiitwa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuidhima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Yohana wa kwanza 5:4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Amena. Yaani wakati uko na imani na hiyo imani imetoka kwa Mungu, ni baraka ambazo tuko nazo, na hiyo baraka inatusaidia kushinda shetani. Yaani wakati uko na imani, mtoto anaweza gonjwa ndani ya nyumba, unaweza kuwa na shida, wengine wanakuambia ya kwamba shida yako haiwezi tatuliwa tena hapa, shida yako inakuwa kubwa sana, lakini sisi hatuwezi tena kutendea kitu. Nataka nikuhakikishie jioni ya leo ya kwamba uko na baraka kutoka kwa Mungu katika imani ya kwamba utashinda, hautashindwa. Utashinda. Kuwa na imani katika Kristo, kuwa na imani ndani ya Mungu ambaye unayemtumikia kila siku, ya kwamba hata mishale ya usiku mimi siwezi ogopa, sababu niko na imani ndani ya Mungu. Niko na imani na mimi namtumainia ya kwamba yoyote ambaye naweza kuja sitashindwa, lakini mimi nitakuwa mshindaji. Na wakati unakuwa mshindaji, hautanyamaza, utasimama, utasema ya kwamba asante Bwana sababu vita vilikuwa vikali. Asante Bwana sababu nilianza mwaka sikujua kama nitamaliza. Nilianza mwaka labda na magonjwa, ulianza mwaka labda na shida, lakini Mungu anakupatia ile neema, unapata ile baraka, unapata nguvu ya kushinda mwaka. Sababu kuna wale ambao ulianza nao mwaka lakini leo hawako, wametoweka. Yaani leo wamemalizika, washakuwa marehemu, lakini wewe sababu uko na ile baraka ya Mungu, Mungu anasema ya kwamba hautakufa lakini utaishi. Na wakati unaishi utasumulia matendo makubwa ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Yaani utaelewa ya kwamba katika hali ya imani Mungu anatendaka makubwa.
Mungu anatendaka yale ambayo imekwisha kukataa, yale ambayo yalikufa zamani. Katika hali ya imani Bwana anaweza kuyafufua tena. Bwana anaweza kugeuza hali ambayo ilishaka katala kwa wanadamu. Yale ambayo haikuwezekana jana, kesho inaweza wezekana. Wakati uko na imani, unajua ya kwamba Mungu ambaye niko natumikia, Mungu ambaye niko natembea na yeye, huyu Mungu wangu hawezi niachilia, huyu Mungu wangu anatendaka kila siku. Na pale nilihitaji nikwambie mbele tumalize ya kwamba wakati Yesu Kristo iko natembea, anashuka anaingia Yerusalemu. Na wakati aliingia Yerusalemu, anatakasa kanisa. Hakutaka alale pale tena, sababu watu walimsirikia, watu walisikia vibaya kwa ajili ya Yesu Kristo. Akatoka akaenda Betania. Na wakati iko naingia, Yesu alikuwa akisikia njaa, akaona mti. Na wakati aliona, Yesu alitamani ya kwamba atapata matunda. Lakini sababu ile mti haikukuwa na kitu, Yesu kufika pale akakutana mti haina, Yesu akailaani. Na wakati alilaani wakaenda. Sasa wakati wanarudi Betania, sasa wanaanza toka Betania, ni pale wanafunzi wakakuta mti umekauka. Wakashangaa, wakamuuliza Yesu, ni kwa nini huu mti sasa inakauka? Yesu akawaambia, Yesu pale ndio akawaambilia sasa, mkiwa na imani, yani imani kidogo kidogo sana, imani kidogo, mnaweza hata ambia mlima uongoke uende ndani ya bahari na itafanyika. Yesu yeye akalinganisha ile imani kidogo sawa mbegu ya haradani. Mimi najiulizaka ile mbegu ya haradani inaweza kuwa yapata gani? Inaweza kuwa kipimo gani? Yaani imani kidogo unaweza fanya kitu. Unaona kama mtu anagonjwa iko na pepo, lakini unaenda pale unamwombea, unamwombea, unamwombea. Kama uko na imani ile pepo inatoka inakimbia. Na wakati inakimbia ni juu ya nini? Ni sababu uko na imani. Kama hauna imani ile pepo haiwezi toka. Kama hauna imani pepo itabakia. Kama hauna imani utapata haya mbele ya pepo. Lakini wakati uko na imani ya kwamba mimi natembeaka na Mungu mwenye anatendaka, mimi natembeaka na Mungu mkubwa, na Mungu mwenye anatembeaka na yeye hawezi niachilia mimi nilie wala nishindwe. Yaani imani inakuwa na kazi kubwa ndani ya maisha ya Mkristo. Imani inakuwa na kazi kubwa ndani ya maisha yetu ya kila siku. Na kusudi maombi yako ipate kibali, kusudi maombi ipate majibu, inaomba wewe omba katika njia ya imani. Ukiomba bila imani hauwezi fanyikiwa. Lakini wakati uko naomba katika imani, ujue ya kwamba Bwana wetu atatenda.
God's time.